Juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, ninaye sababu kubwa maishani mwangu ya kuwa mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. E Mungu, naomba upokee maombi yangu kama ishara ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu. E Mungu, pokea maombi haya. Hebu nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uweza na nguvu yako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya msaada wako. Tunainua jina lako na kulibariki jina lako, kwa sababu wewe ni mtakatifu mahali hapa, wewe ni mtukufu mahali hapa, Mungu mwenye nguvu. Ndio maana Mungu tuko mahali hapa, tumekuja kukuabudu wewe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya heshima uliotupa Baba. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo Mungu imefanyika. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sifa nzuri ambayo Mungu watoto wako Baba tumesimama kwa kipindi chote Mungu tukiwa tunakusifu wewe Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Heshima na adhama ni mikononi mwako Mfalme. Mungu ukapewa sifa wewe, Mungu ukainuliwa wewe, Mungu ukabarikiwa wewe, Mungu ukainuliwa wewe Bwana. Na sisi Mungu tunakushukuru wewe, tunakurudisha sifa na utukufu kwako Bwana. Tunakurudisha nguvu na uweza, tunakurudisha nguvu na mamlaka Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu kwa ajili ya nafasi
Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante hata kwa ajili ya matendo makuu yatakayotendeka ndani ya ibada hii.
Endelea kuomba tu kwa sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Haleluya, haleluya. Unaweza kaa kidogo, kaa tu, kaa kidogo tafadhali, kaa tu. Nyanyua mikono yako, hebu nyanyua mikono yako mahali ulipo. Najua ni vyema unapokuja hemani, ukiwa mbele za Mungu jaribu kunyenyekea, kufuata yale yote ambayo unaelezwa, si sawa eh? Sasa unakuta mtumishi anasema nyanyua mikono, mwingine ana shughuli zingine. Ni vyema ukakaa nyumbani kwa sababu utawakosesha watu wengine. Nyanyua mikono yako iweke juu namna, iweka juu kabisa, weka juu kabisa, ukiwa umefunga macho yako. Sema, e Mungu, naingia katika mlango wa rehema na neema kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya ndugu zangu katika jina la Yesu. Ule mlango wa rehema na rehema vikapate kunitetea na kututetea katika maisha yetu katika jina la Yesu. E Mungu, uonekane na hata sasa. Roho ya kiburi naomba uniondolee kwa damu ya Yesu. Sitaki hiyo roho, na kataa hiyo roho, roho ya kujiinua kuliko watu wengine. Baba, napoingia kwenye huo mlango wa rehema na neema, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Hebu tutubu mbele za Bwana. Hebu tubu tu kwa sauti yako. Tubu kwa ajili ya ndugu, tubu kwa ajili ya jamaa zako, tubu kwa ajili ya kazi ya mikono yako pia. Endelea kutubu tu. Sauti zenu zimekuwa chini. Endelea kutubu tu. Tubu tu mbele za Bwana, endelea kutubu tu. Huenda leo ni siku yako ambapo Mungu atakuonekania. Utakapoingia kwenye hiyo rehema, manake Mungu atafungua milango mikubwa ya kiuchumi, na ndugu zako ambao wamekaa mbali na wewe, Mungu ataenda kusema nao. Hebu ingia tu kwenye rehema, huenda kuna mambo ambayo umenung'unika katika moyo wako. Endelea kutubu tu, ni jambo la baraka unapoingia katika roho ya rehema. Unamwambia Mungu, naingia katika mlango wa rehema na neema, naomba kusamehewa, naomba kurehemiwa pia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ndiyo mlango wa rehema na neema. Endelea kutubu tu, endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali. Endelea kuingia kwenye huo mlango wa rehema na neema. Huenda kuna mambo umeyasababisha wenzako wakachukia, lakini endelea kuingia kwenye huo mlango wa rehema na neema. Kila mtu aingie kwenye huo mlango wa rehema na neema.
Endelea kuomba rehema tu, endelea kuomba rehema tu, rehema na neema, rehema na neema, rehema na neema mbele za Bwana. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu nisamehe. Huenda kuna mambo nilifikiri vibaya katika huduma, nikaongea maneno au nikapanga maneno yasiyofaa katika huduma, au nikadanganya mwenzangu, nikadanganya wenzangu pia, ili tuende level. Lakini hebu ingia kwenye rehema, mwambie Mungu akusamehe. Inua na ule mtoto wako, kwa nini anapitia kwenye magonjwa? Huenda wazazi hatujasimama katika nafasi zetu. Endelea kuomba mlango wa rehema na neema. Mwambie Mungu, nakuja katika mlango wa rehema na neema, mlango wa rehema na neema. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, usikae kimya tafadhali. Endelea kuomba tu. Mlango wa rehema na neema, mlango wa rehema. Ukiona mtoto anasumbua, jaribu kumwambia pembeni yako aache kusumbua. Mlango wa rehema na neema, mlango wa rehema na neema, mlango wa rehema, mlango wa neema, mlango wa rehema, mlango wa neema, mlango wa rehema. Nyanyua mikono kidogo, nyanyua mikono kidogo, sema: Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu pale ambapo nimekosea, naomba kusamehewa. Ndiyo maana nimeingia kwenye mlango wa rehema na neema, nipate kusamehewa na familia ya kwangu, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Bado hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie aisee, umemwona Yesu katika sifa. Mwambie kwani waonaje? Amekujibu nini? Eh? Sema nimeona vema. Muulize tena, mwambie kwani unaonaje? Ehe, mjibu. Mwambie kwani unaonaje? Mwambie nimeona nyundo ya malaika ikipiga kila pembe, ikiharibu kila aina ya watu wote waliocheza na uchumi wangu. Mwambie umeonaje? Amekujibuje? Mwambie nimeona vyema. Sasa mshangilie Bwana kwa makofi yako.